Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari ikisomwa nami Asha Haji. Rais Jakaya Kikwete jana amezindua rasmi Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC jijini Dar es Salaam na kusema kuwa kukamilika kwa chuo hicho kunatoa fursa kwa serikali kufundisha maafisa wengi zaidi, tofauti na hapo awali ambapo ililazimika kupeleka maafisa wake nje ya nchi kupata mafunzo ya mkakati wa ulinzi na usalama. Rais Kikwete ameutaka uongozi wa jeshi kuhakikisha unakitunza chuo hicho ili kidumu na hatimaye kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Mwandishi wetu Zuhura Mtatifikolo ameandaa taarifa inayosoma hapa studio na Rahel Muhando.
Katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC Kunduchi jijini Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete amezindua rasmi chuo hiki kilichojengwa kwa msaada wa serikali ya China ambacho kitatoa mafunzo ya mkakati wa ulinzi na usalama wa taifa kwa maafisa waandamizi wa jeshi na serikali. Amesema kuanzishwa kwa chuo hicho ni utekelezaji wa ndoto ya siku nyingi ya kuwapata wataalamu wenye viwango vinavyokubalika kimataifa.
It is critical that this college produces graduates who will earn international
Chuo hiki kitatoa wahitimu ambao wana sifa zinazotambulika kimataifa, lakini naamini wahitimu wa chuo hiki watakuwa na sifa zinazostahili kuendana na ulimwengu wa sasa.
area. Global in character.
Rais Kikwete pia akaeleza umuhimu wa chuo hicho kwa taifa.
Chuo hiki wanajifunza zaidi masuala ya strategia ya ulinzi na usalama. Hivyo vyuo vingine hivyo wanajifunza kupigana. Hivi sasa ni strategia zaidi. Hapa wanajifunza zaidi strategy of national security na national defense. Na katika hiyo ni kwamba ni shughuli ambayo inawahusu sasa watu wengi. Kuna inawahusu wanajeshi, lakini pia inawahusu watu mbalimbali katika maisha ya kawaida ya kiraia, katika serikali, hata katika sekta binafsi. Na ndio maana katika mafunzo umeona pale kwenye orodha sasa pale ina wanajeshi na ina watu hao. Umeona watu wa nishati wapo, kwamba nishati muhimu, nataka kulinda nchi katika usalama na wa taifa, nishati ni kitu muhimu. Na watakuwepo watu wengine kwa sababu ndio kwanza imeanza. Watakuwepo watu wanahusu mabarabara, wanaohusu umeme, wanaohusu usafiri wa anga, usafiri wa majini, yote hiyo. Sasa hapa ndio wanajifunza strategia, kwamba sasa strategia ya namna ya kuilinda nchi.
Awali akimkaribisha rais kuzungumza, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Shamsi Vuai Nahodha amesema wizara yake inatarajia kupokea maafisa waandamizi wengi kutoka serikalini ili wakapate taaluma hiyo. Chuo hicho kimeanza kwa kupokea wanafunzi 20 kutoka idara mbalimbali za serikali ambao watasoma kwa muda wa mwaka mmoja mikakati ya ulinzi na usalama katika masuala ya uchumi, siasa na jeshi na usalama wa taifa. Raheli Muhando, TBC, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Rais Jakaya Kikwete hapo jana amepokea hati za utambulisho za mabalozi wawili ambao wataziwakilisha nchi zao hapa nchini. Katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu, Rais Kikwete amepokea hati za utambulisho za balozi mpya wa Qatar nchini Tanzania, Jassim Mohamed Mubarak Darweshi, na za balozi mpya wa Ubelgiji Adam Koenraad. Akizungumza na balozi Darweshi baada ya kupokea hati zake za utambulisho, Rais Kikwete amesema kuwa Tanzania ingependa kunufaika na uzoefu wa Qatar katika uzalishaji wa gesi asilia, kuendeleza sekta ya gesi na namna ya kudhibiti rasilimali zake. Katika mazungumzo yake na Balozi Koenraad, Rais Kikwete ametaka ushirikiano zaidi hasa kwa kuiwezesha Tanzania kujenga uwezo zaidi katika kuhudumia nchi zisizokuwa na bandari na zinazopitisha bidhaa zake katika bandari ya Tanzania ikiwemo Burundi, Rwanda na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo DRC. Hatimaye mpango wa kutatua kero ya usafiri kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam umeanza kutekelezwa baada ya kukamilika kwa ukarabati wa mabehewa 6 na vichwa viwili vya treni na kuanza majaribio ya kutoa huduma ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam kwa kutumia vituo vya TRL makao makuu hadi Ubungo kupitia Ilala, Buguruni na Tabata. Naibu Waziri wa Uchukuzi Charles Tizeba amesema uzinduzi rasmi wa safari hizo utaanza Oktoba mosi mwaka huu na kusisitiza wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuchangamkia usafiri wa treni ambao unalenga kupunguza kero ya usafiri. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Hii sio ndoto tena kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutumia treni, ambapo safari imeanza katika stesheni hapa jijini Dar es Salaam.
Katika karakana TRL, wakazi wa jiji la Dar es Salaam kana kwamba hawaamini linalotokea hapa. Mabehewa sita yanaanza majaribio ya kusafirisha watu kutoka makao makuu ya TRL hadi Ubungo kupitia vituo vya Ilala, Buguruni na hata Tabata.
Shamra za abiria hawa ambao hawaamini kabisa kama wanatumia usafiri huu wa treni kutoka eneo hili la stesheni mpaka Ubungo hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoweza kushuhudia, usafiri huu ndo kwanza umeanza kama majaribio katika jiji hili la Dar es Salaam. Ni shamra shamra, nderemo na vifijo, hawaamini kama yamekuwa.
Furahi sana kwa sababu naona tatizo la usafiri wa Dar es Salaam hapa utakuwa umekwisha kabisa.
Treni nimefurahi sana, nimefarijika sana sababu kuna pata shida daladala kutoka Kariakoo au kutoka Posta kwenda Ubungo, kwa hiyo nimefurahi sana sababu tumepata wepesi wa usafiri kwenda Ubungo. Nimefarijika sana moyoni mwangu.
Kwa sababu tulikuwa tunachelewa kwenda kwenye mashughuli yetu kwa sababu ya kufika Ubungo usafiri umekuwa wa shida. Lakini kwa sasa tumeburudika, tumefurahi na tumesema tunawezesha sehemu zozote zetu tutakuwa kuna treni.
Kwa upande wake, naibu waziri wa uchukuzi Dr. Charles Tizeba akiwa ndani ya treni hii anabainisha mkakati huu wa serikali.
Treni hilo hapo, mabehewa hayo hapo, reli hiyo hapo, wanamalizia malizia ukarabati wa mabehewa mengine 6 na kichwa kingine cha treni. Inshallah Oktoba ikifika tutaanza.
Lakini vipi baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamejenga kando mwa njia ya treni?
Hii ni huduma kwa Watanzania wote hapa. Sasa tusije tukakwama kwa sababu ya mtu mmoja amening'iniza pale biashara yake ndogo anaendesha. Anaweza kupata maeneo mengine akaendelea na kazi yake. Lakini tusije tukakwamishwa basi na mtu kang'ang'ana yuko mita 1 kutoka kwenye reli. Sasa hiyo treni ikiwa inapita kwa kasi itakuwaje?
Hapa ni eneo hili la Ubungo ambapo safari yetu imeishia hapa. Safari ilianza kutokea eneo la stesheni mpaka Ubungo, ambapo ni dhahiri abiria takriban 900 wataweza kutumia treni hii kutoka eneo la stesheni mpaka Ubungo na kuondokana na kero ya msongamano wa magari ilikuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa TBC1.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kuunda vikundi vya ushirika ili waweze kupata mafanikio zaidi kupitia sekta hiyo inayokuwa kwa kasi nchini. Waziri Mkuu Pinda ametoa rai hiyo wakati alipotembelea wachimbaji wadogo katika eneo la Mugusu katika wilaya ya Geita mkoani Geita. Taarifa zaidi tuungane na Esto Msanga kutoka huko Geita.
Maeneo mengi ya wilaya ya Geita katika mkoa mpya wa Geita yanaaminika kuwa na utajiri mkubwa wa madini hususan dhahabu. Utajiri huo mkubwa wa madini ya dhahabu umesababisha wakazi wake kuvamia maeneo na kufanya shughuli za uchimbaji huku wakiwa bila umoja wenye nguvu. Ni kutokana na kubaini hali hiyo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ambaye yuko katika ziara ya mkoani humo hakusita kutoa rai kwa wachimbaji hao wadogo.
Kama wote mliopo hapa mtaamua kuchimba hapa Mgusu tabu, tuanzishe sasa ushirika mdogo au wa msingi wa uchimbaji madini katika eneo hili la Mgusu, ili sisi serikalini tuone namna ya kutumia chombo hicho kama ndio chombo cha kuwasiliana na nyinyi, kwa sababu haitawezekana wote tukawa tunazungumza kwa pamoja.
Aidha, Waziri Mkuu Pinda akatumia fursa hiyo kutaka viongozi wa halmashauri ya wilaya hususan ambazo ni mpya kuoanisha mipango yao ya maendeleo na ile ya vijiji vilivyomo katika wilaya hizo.
Kwa ule mpango ule mtakapokuwa mnauandaa, ni lazima mtusaidie sisi kuona mlivyojipanga kwenye rural development na mnavyotazama what you are going to do na urban development, lakini isiwe at the expense ya rural development. Hapana, tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana.
Waziri Mkuu Pinda ambaye katika ziara yake hiyo amesisitiza pia juu ya umuhimu wa viongozi kuwa wabunifu na kutafuta majibu sahihi kwa changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika kujiletea maendeleo yao. Hii leo Waziri Mkuu Pinda anakamilisha ziara yake mkoani Geita na kuanza ziara katika mkoa wa Mwanza. Esto Msanga, TBC, Geita.
Mkurugenzi wa hospitali ya Peramiho Dr. Ansgar Stufe OSB ameiomba serikali kupanua wigo wa ruzuku ya dawa na vifaa tiba kwa hospitali hiyo inayotumiwa na wakazi wengi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwa na hadhi ya hospitali ya rufaa ya kikanda. Dr. Ansiga ametoa ombi hilo wakati wa jubilii ya miaka 25 ya utumishi wake katika hospitali hiyo, ambapo pia amefungua jenereta na kisima cha maji alivyofadhili ili kuboresha huduma za afya kwa jamii. Mwandishi wetu Catherine Nyoni anatuarifu zaidi.
Pamoja na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Peramiho Dr. Ansgar Stufe OSB kutoa ombi hilo kwa serikali, ametumia maadhimisho ya miaka 25 ya utumishi wake kwa kukabidhi jenereta kwa ajili ya kuzalisha umeme wa dharura na akafungua kisima cha maji kwa ajili ya huduma ya maji hospitalini hapo. Aidha, Dr. Ansgar Stufe amesema kwa sasa serikali inalipa mishahara kwa watumishi wachache na kununua baadhi ya dawa ikiwa ni 20% ya bajeti yote ya kuendeshea hospitali hiyo.
Kama kwa mfano nchi nyingine wanalipa mishahara, na mimi ninaweza kuleta fedha kwa kusomesha watu, kununua vifaa wa ukarabati ya nyumba au pia kufanya mambo ya pekee. Kwa mfano tuna dental clinic ya pekee, tunatibu meno. Hii ni mambo ya pekee hapa kusini wa Tanzania, nafikiri hakuna sehemu nyingine. Lakini matibabu aina hii yanategemea sana na mashine mazuri, na mimi nipo tayari kununua zaidi na kununua upya. Tuwe na mashine ya kisasa, sio mashine ya second hand. Hatufanyi mambo hayo, tunanunua mambo mapya tu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Peramiho Dr. Remigius Rugumuyamheto amesema wamejipanga vizuri kuhakikisha kuwa dawa zinapatikana wakati wote na wanatarajia kuongeza idadi ya madaktari ili kukabiliana na uhaba wa madaktari uliopo.
Na tunategemea tutakuwa na madawa ya kutosha baadaye. Kwa hiyo tumejipanga. Labda tutakachohitaji ni kuongeza nguvu ya madaktari, kwa sababu bado tunao wachache kwa upande wa internal medicine.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo mafanikio makubwa tuliyokuwa nayo kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapata wafanyakazi ambao wanahudumia wagonjwa kwa upendo. Tofauti kubwa ya hospitali kama za kwetu na hospitali nyinginezo nyingi, ni mgonjwa anapata ile faraja baada ya kuona kwamba anahudumiwa na wafanyakazi ambao wana moyo, ambao wana upendo, ambao wanawajali. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tuna viwango maalum ambavyo tumeviweka kwamba wafanyakazi wetu lazima awe na mtizamo ambao ni sahihi kwamba ile swala la wito wa kazi ya uganga analizingatia.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo wa hospitali ya Peramiho amefanikiwa kupunguza ugonjwa wa malaria kwa zaidi ya 50% kwa tarafa ya Ruvuma kwa kufadhili miradi ya vyandarua. Ameboresha visima vya jadi 700 na kujenga visima vya maji ya pampu katika baadhi ya shule za msingi ikiwa ni njia pekee ya kuzuia magonjwa ya kuhara na matumbo. Catherine Nyoni, TBC, Songea.
Serikali ya Kenya imetangaza amri ya kutotembea usiku kufuatia mapigano yaliyotokea mapema jana Jumatatu kati ya makabila ya Pokomo na Orma na kusababisha vifo vya watu 38 kusini mashariki mwa nchi hiyo. Katika tukio hilo, watu wapatao 300 wa kabila la Pokomo walivamia kijiji kimoja katika delta ya Mto Tana na kuchoma nyumba kadhaa pamoja na kuwashambulia wananchi wa kijiji hicho ambao ni wa kabila la Orma. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamesema polisi 9 ni miongoni mwa watu waliokufa katika shambulio hilo. Watu 52 waliuawa mwezi uliopita katika mapigano kati ya makabila hayo hasimu. Wananchi wa makabila ya Pokomo ambao ni wakulima na Orma ambao ni wafugaji wamekuwa na uhasama kwa muda mrefu wakigombea ardhi, hasa maji na maeneo ya malisho ya mifugo. Mtazamaji wa TBC1, mwisho wa taarifa habari. Hii ni Jambo Tanzania. Muda mfupi ujao utaungana na Joseph Masome na wageni studio.